Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tujina biha min jamii ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamii al haja wa tutahhirna biha min jamii sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighna biha salghati min jami' khairati fi hayati wa ba'da al mamati innaka ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika vipindi vyetu hapa tunavyovituma katika chaneli yetu ya Midraj TV Online inayopatikana YouTube. Siku ya leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja na darsa la tafsiri ya ndoto. Na tafsiri ya ndoto ambayo tutakayokuja nayo siku ya leo, tukieleza na tukiidadavua, tukiichambua na tukiweza kuigawanya, kuiweza kuipata maana yake kiusahihi ni ipi? Ni ndoto inahusiana kupatwa kwa jua. Kuna watu wanaota ndoto hiyo, yani analala analiona jua lile, kwa maana limefunikwa ima na kitu kikapelekea kuwa halitoki vizuri. Si tumefahamiana? Sasa inapotokea hii ndoto, kuna ishara gani kwa mtu ambaye atakayeota ndoto hiyo? Yani anapata ishara ipi? Nini ambacho atakachoweza kujitokeza ambacho kikaweza kutokea katika maisha yake? Nini ambacho kitakachoweza kujiri pindi ambapo atakapoweza kuamka baada ya kuota ndoto hiyo? Hii ndoto ina maana, na maana ambayo itakayoipatikana ni siku ya leo tutakueleza uweze kujua tafsiri ya ndoto ya mtu akiota, kwa maana jua limepatwa, jua limefunikwa, yani yupo pahala akawa ameona jua limefunikwa. Sasa maana yake hiyo ndoto ni nini? Leo inshallah tutakuja kukugaia maana hiyo. Lakini kabla sijaweza kuja kuelezea tafsiri ya hii ndoto, sijaweza kuja kukuambia maana ya hiyo ndoto, kwanza ni kuombe insha Allah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama huja subscribe basi subscribe channel yetu hii uweze kupata vipindi vitakavyokuja endelevu vitakavyokugaia faida mbalimbali. Humu tunaelekezana dua mbalimbali za kujiombea mwenyewe, si tumefahamiana, tunaelekezana ishara mbalimbali ya matatizo mbalimbali ili uweze kupata kufahamu na usije ukakutana na vikundi vya watu ambao ni matapeli wakakuongopea katika vitu ambavyo visivyokuwa vya uhalisia, yani kwa maana vya kweli. Sasa siku ya leo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuletea tafsiri ya ndoto ya kupatwa kwa jua. Kupatwa kwa jua kuna maana ipi? Maana yake imekaa katika kigawanyo gani? Maana yake imekaa katika namna ipi? Basi leo inshallah utapata kulifahamu hilo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema kwa yule ambaye alikuwa ndo siku ya kwanza, subscribe, like na ikiwezekana uweze kushare video wapate watu wengine ili kupatikane faida katika kile ambacho kitakachoweza kusemwa siku ya leo. Sasa mtu atakapokuwa ameota ndoto, ndoto hiyo ni ndoto ambayo ya mtu kuota jua limepatwa, yani jua limefunikwa ima na mawingu. Tafsiri yake ni ipi? Maana yake ni ipi? Basi na kuelezea hapa muda si mrefu. Usitoke katika simu yako, usitoke katika TV yako, uweze kuungana na mimi kupata tafsiri ya ndoto ya mtu kupatwa akiota ndoto kupatwa kwa jua au jua kufunikwa, maana yake inakuwa ni maana gani? Mwotaji yoyote atakayeota ndoto hiyo basi atambue maana yake ni hii. Ukiota ndoto ya kupatwa kwa jua, tafsiri ambayo itakayokuja ni kwamba wewe ambaye utakayeota hiyo ndoto basi utakuja kuugua. Nikizungumza kuugua, maana yake ni kupata ikhtilafu ya kimaradhi.
Yani maana yake utapata maradhi baada ya kuota hiyo ndoto. Basi tambua kuna maradhi yoyote ambayo Mungu ndo anaijua maradhi hayo ni maradhi gani ambayo utayapata baada ya kuwa umeota ndoto hiyo. Hiyo ni maana ya kwanza. Yani utakuwa ni mtu mwenye kupata ikhtirafu ya kuugua maradhi. Maradhi aina yoyote yatajitokeza, utayapata baada ya kuiota hiyo ndoto ya kupatwa kwa jua, na wengi imeshawatokea hiyo. Lakini pia kuota ndoto ya kupatwa kwa jua, kufunikwa jua na mawingu, kwa maana tunazungumza, ina uwezo wa kuleta ikhtilafu, ambayo ikhtilafu hiyo, yani changamoto hiyo ambayo utakayoipata itakayojitokeza baada ya kuota ndoto hiyo, basi tambua tafsiri ya kwanza itakayokuja ni kwamba utapata ikhtilafu, utapata matatizo, utapata changamoto ya kuugua maradhi. Yani utaugua katika maradhi ya aina yoyote ambayo utakayoyapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua maradhi gani. Lakini pia utapata changamoto ya kuwa na wasiwasi kutokana na balaa utakalolipata. Yani utapata hali ya kuwa ni mtu mwenye wasiwasi kutokana na ile changamoto ya balaa utakalolipata. Inawezekana pia, hapa kuna kitu nataka niweze kukiweka sawa. Unaweza ukaugua, unaweza ukapata changamoto ya wasiwasi kutokana na balaa utakalopitia. Sasa lile balaa utakalopitia linaweza kugawanyika kwenye changamoto tofauti. Mojawapo, changamoto ya kwanza, unaweza ukaugua maradhi. Ya pili, inawezekana kuna kitu kitatokea kwenye shamba lako, kama ni mtu ambaye ni mkulima. Kama unalima, basi kuna kitu kinaweza kikajitokeza kwenye swala la shamba lako. Unapolima, basi kuna changamoto yoyote utakayoipata. Lakini jambo jingine, hii ndoto ya jua kufunikwa na mawingu, maana yake kupatwa kwa jua, una uwezo wa kupata changamoto pia kwa mzazi mmojawapo. Yani kama una mzazi wako mmojawapo, basi kuna kitu kinaweza kikamkuta. Si tumeelewana? Sasa hii hapa imekaa ni siri ya Mungu, sisi hatuwezi kufika kuichambua hiyo ndani zaidi. Hapana, tunapoishia ni kuweza kuelezea maana yake, tafsiri ya ndoto hiyo, kwamba maana ya kwanza nimesema ukiota ndoto ya jua linapochomoza, kwa maana baada ya kuchomoza lilawaka kali, likafunikwa, likazibwa, basi tambua kwamba ndoto hiyo ima utaugua, utapata wasiwasi na mashaka au mabalaa yatakayokupita, au jambo jingine linawezekana ukapata ikhtilafu yoyote katika shamba lako kama ni mkulima, au inawezekana ukapata mtihani katika mzazi wako mmoja wapo, ima ikiwa ni baba au mama. Kuna kitu kinawezekana baina wewe na yeye kikatokea, au kuna kitu chochote kikamkuta mzazi wako. Basi hii ni taarifa, na ikitokea umeota ndoto hiyo, fanya dua ya kuiweza kuiepusha ndoto hiyo isiweze kutokea. Na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza, na katika vipindi vyetu tumeeleza ukiota ndoto mbaya nini uweze kukifanya. Kwa hiyo hii ndio tafsiri ya mtu akiota ndoto ya jua kufunikwa na mawingu au kupatwa kwa jua. Huyo atakayeota hivyo tumesema ataugua. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Ya pili, atapata wasiwasi kutokana na mabalaa atakayopitia. Mabalaa hayo inawezekana kwenye shamba lake, kwenye maisha yake, biashara, lakini pia inawezekana mzazi mmojawapo aliyekuwa amemzaa, kwa maana ima baba au mama, basi katika hawa wawili mmojawapo kuna changamoto yoyote inaweza ikajitokeza. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee ikhtirafu hiyo na akuondoshee matatizo hayo yasiweze kukuzonga na yasiweze kukukumba, na hii ndoto mbaya isikupate kwa idhini yake Mwenyezi Mungu inshallah. Mwenyezi Mungu awafanyie kila aina kheri. Wewe mtizamaji unayetutizama usiache kusubscribe, na wewe ambaye uliyekuwa umesha subscribe basi usiache kulike ili uendelee kupata faida vipindi vingine. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto ya kupatwa kwa jua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.